Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Wide TV, mimi naitwa New. Siku zote bwana, nimekuwa nikikuletea story ambazo ni za moto, story ambazo kama wewe ni kijana Mtanzania au binadamu yeyote, sometimes unatakiwa refresh mind. Moja ya kurefresh mind ni kupata vitu vizuri na vitu ambavyo vya uhakika. Leo tumeamua tukuletee story ya Harmonize. Ukimzungumzia Harmonize unamzungumzia ni msanii ambaye A-list ya Tanzania lazima utamtaja katika zile tatu bora, basi lazima Harmonize lazima utamweka. Nikukumbushe kwamba mwaka jana Harmonize kaumaliza, lakini kama kaumaliza yupo hivi, alitaka kuonyesha mambo mengi ambayo ameyafanya, okay. Ukizingatia kuwa na show nyingi, Mbali na kuachia album ya Mama Samia, nahisi ilikuwa ni moja ya bonge la kazi ambalo lilikuwa very viral. Lakini pia mwaka huu ni mwaka ambao anaonekana na shida nao zaidi, ameweza kuja kwa mapambano ambao anaonekana kabisa yuko very serious na kitu anachokifanya. Story ambayo nimekuletea siku ya leo, tunaweza tukaona kama Harmonize bana, mbali na kufuta zile picha za kwenye IG yake zote, post ambazo zimeweza kuonekana sasa hivi ni kutambulisha studio yake mpya Konde Gang Village ambayo iko maeneo ya Salasala, Dar es Salaam. Na katika hiyo studio ambayo ameweza kuionyesha, ameweza kuonyesha studio ambayo ina viwezo na ina uwezo na ina vigezo na ina kila kitu ambacho kinatakiwa kionyeshe kwamba yes, this is the studio ya mtu ambaye anafanya kitu professional. Usahau kama Harmonize ni mtu ambaye ashakuwaga na idea ya kufungua redio. Kama unajaribu kufuatilia interview zake, anasema kwamba idea ya Wasafi FM ilikuwa ni idea ya Konde Boy mwenyewe, na baadhi ya vifaa ambavyo viliweza kutumika pale Wasafi ni vifaa ambavyo aliweza kuvileta yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kumuona Harmonize akiamua kuingia katika mambo ya kuinvest kwenye studio. Na right now tunaona kwamba tulikuwa tukimwona akifanya kazi kwa baadhi ya maproducer tofauti tofauti, leo kwa Skizi, leo kwa Aba, kwa Trons, kwa Nala. Lakini tunaona nao amekuwa very official, verified kwamba ana mjengo wake mwenyewe ambao utakuwa unapika kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni studio ambayo ya uwezo mkubwa, ina vifaa ambavyo ni vya high grade, ina maproducer ambao wanafanya ngoma hiyo. Na ukimwangalia Harmonize ni mtu ambaye ana meditation za kuimba sana. Kwa hiyo tunategemea kwamba kuwa na studio kwake ni bonge la pigo ambalo amelitengeneza katika wasanii ambao wamekuwa wakishindanishwa naye. No. Unajua ukisha kuona kitu nyumbani kwamba una uhakika muda wote unaweza ukaamka ukafanya jambo na likawafikia Watanzania kwa muda wote, sio mpaka za kumpigia producer uko wapi, sijui nini uko wapi. Ni hatua ambayo ametuonyesha mwanetu, na mbali na hivyo kwamba anaonekana ni mtu ambaye anahitaji furaha. Ukizungumzia furaha, amekuwa akiandika sana kwenye page zake kwamba anatamani mwaka huu apate hata mtoto wa kike afu ampe jina la Furaha. Na tusisahau kwamba we always after life, na life nzuri ni kuwa na furaha muda wote. Kwa hiyo inaonekana mwanetu Harmonize ni mtu ambaye huu mwaka anataka kuja na mapinduzi fulani ambayo naamini Watanzania wengi na baadhi ya mashabiki zake wengi watakuwa wanaelewa kitu ambacho amekifanya. Sio kitu kidogo kufungua studio kama ile. Kama unavyoona kwenye video ni bonge la studio. Yeah, Rayvanny ana studio yake, Marioo ana studio yake, Diamond ana studio yake. Au watu hawajatuonesha ndoto ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa watu tofauti tofauti. Kwa hiyo naamini ndo msanii ambaye kajaribu kutuonesha kitu ambacho huu mwaka kaufungua na jambo gani, no? Najua la kitu bwana, fanya kitu na kionekane viral kitu unachokifanya. Mimi ni Tunyo kutokea hapa hapa Wide TV. Unakuwa unasikiliza na unaitazama Wide TV. Thank you. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili uwe mtu wa kwanza kupata kitu kinachotokea hapa hapa Wide TV. Thank you. We all love you.